Inadaiwa kuwa aliyechukua uamuzi huo wa kumfukuza kijijini hapo ni mwenyekiti wa sasa wa kijiji hicho Elius Buganyilo, baada ya wananchi kuazimia kwa pamoja katika mkutano wa hadhara uliofanyika Novemba 25 mwaka huu, wakati wakichangia mengineyo baada ya kumaliza kujadili ajenda walizokuwa wakijadili.
Kutangazwa mimi ni mchawi, nimezuia mvua katika kijiji hicho. Kitendo hicho kimepelekea kuvuruga familia yangu mpaka sasa. Mke wangu amekimbia, ametoka. Familia imezuiliwa kufika nyumbani pale, na wapo vijana ambao na watoto wa kike wanaosoma sekondari.
Anadaiwa kuwa mwenyekiti Buganyilo anamfanyia njama kwa kuwa amekuwa akihoji juu ya mapato na matumizi ya kijiji ambayo hawajawahi kusomewa.
Zililetwa neti akakata marobota akaanza kuuza, watu wakauziwa, ambapo vitu vililetwa na serikali vya bure. Hilo nalo likawa, nafikiri hayo labda ndio makosa makubwa kwa kiongozi wangu kuuliza. Kuna fedha za TASAF zinaingizwa kila leo za kijiji, tukitaka tuzijue matumizi yake, mwenyekiti anaona hilo ni tatizo.
Wapo wanaoamini kuwa Petro kazuia mvua na wapo ambao wanaona ni jambo ambalo si la kweli.
Kwenye huo mkutano kuongelea ule mkutano, mvua kesho yake ikanyesha. Yaani kalikuwa kananyesha ka hivyo hivyo tu, kananyesha kadogo kadogo, inapita hata wiki 2 tena kananyesha hivyo hivyo tu. Sasa walipoongelea huo mkutano ikawa imenyesha sasa mvua kubwa.
Maana mimi siwezi nikazungumza ukweli, maana mimi ni mcha Mungu, siwezi nikazungumza ambalo sina uhakika. Kama ni kweli, kama ni la, yeye ndo anajua aliyoyafanya.
Petro aliwahi kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Lubanda na inadaiwa aliwatishia wanakijiji kuwa ametoka katika nafasi yake ya uwenyekiti, basi kamwe hawataona mvua.
Aliyekuwa mwenyekiti zamani alikuwa anajisema kuhusu nani kwamba mvua, mimi mmenitoa kwenye mwenyekiti, yani mtamaliza mpaka miaka 2 bila kulima.
Inadaiwa kuwa Petro hajafukuzwa, amegombana tu na wake zake na kuamua kuondoka, na makazi yake yapo salama na familia pia iko salama kijijini.
Lakini mimi siku hiyo niliwashauri wananchi kwamba mvua, hali ya hewa ya mwaka huu ni ngumu, kwa hiyo msije mkachukua lawama kwa mtu. Alafu siku hiyo hiyo huyo bwana hakuwepo. Baada ya kikao kile cha wananchi, mimi sikutoa amri yoyote kwa ajili ya huyo bwana, bali niliwashauri waachane na masuala ya kudanganyana kule kwenye vilabu vyao.
Diwani wa kata ya Busanda Elias Kisome amewasihi wananchi kutoamini imani potofu na kuwataka wananchi wasisikilize maneno ya chuki kutoka baadhi ya wanasiasa wachochezi.
Hiyo mimi nadhani kama ni mambo tu ya kisiasa, kwa sababu huyo aliwahi kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Lubanda na sasa hivi anajaribu kuonyesha ni namna gani tu kwamba anaweza pengine akarudi kwenye nafasi hiyo, na kwenye uchaguzi kwa vile kura hazikutosha hakuchaguliwa, pengine ni katika namna fulani tu ya kuleta fujo katika. Lakini awamu hii sasa hivi tunahitaji kufanya kazi tu